Asante sana ndugu yangu, nimekusikia. Ndiyo, kwa kweli mimi ninaitwa Ngarura Patrick. Ninazaliwa Sud Kivu, territoire ya Fizi, sekteri ya Lulenge, village ya Kashasha, ndo kwetu ambako nilizaliwa. Mimi ni mwanaharakati ambaye ninatetea haki za binadamu, ninatetea pia, ninapigania pia umoja kati ya makabila na kutatua matatizo ambayo yanayakumba makabila. Yaani ninajihusisha ndani ya tribe conflict resolutions. Tena cha pili, mimi ni mtetea amani, yaani ninapigania amani, haki, amani na maridhiano kati ya makabila, kuona kwamba kuna ukimya, kuna umoja, kuna amani, kuna kuelewana, kuna kuheshimiana ambako kunaendelea kati ya makabila yote jinsi yanavyoishi. Sana sana ndani ya teritware ya Fizi, teritware ya Uvira na Mwenga, ambako kuna makabila kila wakati yanalumbana, yanapigana, na malumbano ya makabila hayo kila wakati yanazaa vita ambavyo vinayaharibu maisha ya makabila mengine, hata yakiwemo yale makabila ambayo yanaishi mbali. Ukienda kuangalia vita ambavyo vinaendelea kutokea kule kwetu, ni vita ambavyo vinakuwa na msingi wa kusema ya kwamba vinakuja kuyatetea makabila yao. Na hawa watu ambao kila wakati wanatuletea vita, wao ndo wanasababisha hizi vurugu ziwepo ndani ya haya makabila, ili waweze kupata chanzo cha vita vyao vya kupora na kuua hapa Kongo. Hicho ndicho kitu ambacho huwa mimi ninapigania. Mimi nilijitoa, nilisema kwamba kamwe siwezi kuisaliti nchi yangu, siwezi kuisaliti serikali, kamwe siwezi kufanya njama za kuangamiza mtu, za kuua mtu. Siwezi kuua Mfuliru, siwezi kuua Mubembe, siwezi kuua Munyindu, siwezi kuua Muvira, siwezi kuua Mushi, siwezi kuua Murega, siwezi kuua Mubangubangu, siwezi kuua Msimimbi, siwezi kuua Mchoba, siwezi kuua Munyamulenge. Ninapenda watu wote bila kubagua. Sina ubaguzi wa kikabila, sina chuki moyoni mwangu. Kila wakati ninasimama kwa kutafuta amani. Na wakati tunajua ya kwamba kuna vita, ni lazima tujue hivi vita, chanzo cha hivi vita ni nini? Chanzo cha vita ni ubaguzi. Chanzo cha vita ni chuki. Chanzo cha vita ni kutoelewana. Chanzo cha vita ni kutopendana. Wakati kuna upendo, hakutakuwa ubaguzi. Wakati kuna upendo, hakutakuwa chuki. Wakati kuna upendo, hakutakuwa malumbano ya kikabila. Wakati kuna upendo, watu wataoana, watu watatembeleana, watu watagawiana, watu wataishi pamoja kwa amani wakati kuna upendo. Ndiyo sababu tunaendelea kuhubiri upendo kati ya watu, watu wapendane. Wakati tunasema hivyo kwamba watu wapendane, tunajua kwamba kuna matatizo kati ya Wanyamulenge wao kwa wao, wako wanauana. Wanyamulenge wako wanachinjana wao kwa wao, wako wanapigana masasi wao kwa wao, wako wanabaguana, wanachukiana wao kwa wao. Mimi mwenyewe ninayesema hapa binafsi, wenzangu ndo wananiwinda sana kushinda kushinda Wafuliru, kushinda Wabembe, kushinda Wanyindu. Kuna Wabembe wanaweza kunificha ndani ya nyumba zao, kuna Wafuliru wanaweza kunificha ndani ya nyumba zao, kuna Wanyindu wanaweza kunificha ndani ya nyumba zao. Ninaweza kulala ndani ya nyumba za Wavira, ninaweza kulala ndani ya nyumba za Wamushi, ninaweza kulala ndani ya nyumba za Wafuliru, ninaweza kulala ndani ya nyumba za Wabembe, ninaweza kulala ndani ya nyumba za Wanyindu, lakini kuna nyumba za Wanyamulenge ambazo siwezi kusubutu kukanyaga. Nikikanyaga nimeisha. Kuna Wanyamulenge ambao hatuwezi kukutana tusalimiane tuongee. Kuna Wanyamulenge ambao hawawezi kuniongelesha. Kuna Wanyamulenge ambao hawawezi kunipigia simu waniongeleshe, kwa sababu ya misimamo yangu ya kutopenda vita, kwa sababu ya misimamo yangu ya kuwakemea kutoka ndani ya vurugu wanazozisababisha, ambazo zinaendelea kuua watu wetu, ambazo zinaendelea kutesa watu wetu. Wanyamulenge na Wafuliru na Wabembe walikuwa wanaishi kwa amani, lakini wakati wanasiasa waliingilia kati na kuweza kuvuruga uhusiano ambao ulikuwa kati ya Wanyamulenge, Wafuliru, Wabembe na Wanyindu, wakati huo walishimika mkuki ndani ya hao watu. Tunapigana leo kuona kwamba ule mkuki unatoka, kwa sababu ule mkuki usipotoka utaendelea kuzaa vita vya kila siku. Wanyamulenge ambao walikimbia wenye walitoka ndani ya nchi, walitoka ndani ya nchi wakisema ya kwamba walifukuzwa na Wabembe, walifukuzwa na Wafuliru. Kwa hivyo kila wakati inakuwa rahisi kwao kuweza kuingia Rwanda, na Wanyarwanda wanawatumikisha kwa kuweza kuwarudisha Kongo, kuvuruga usalama wa nchi yao, huku wakitarajia kwamba wanataka kurejea ambako walikotoka, bila kutambua ya kwamba wanafanya hivyo kwa faida za Wanyarwanda, na Wanyarwanda wanachotaka ni mali ya nchi yetu. Sisi tukufe, wao wapore nchi yetu. Ukifika Rwanda kuna mabarabara mazuri, kuna mashule mazuri, kuna mahopitali mazuri, kuna usalama, kuna ukimya, kuna maendeleo. Lakini ukirudi kwetu, ufika kwetu Kongo, hatuna barabara, hatuna maji, hatuna umeme, hatuna mashule, hatuna mahopitali, hatuna amani, hatuna usalama. Na hawa ambao wanatudanganya kila wakati kuvuruga usalama wa nchi yetu, kwao wana usalama. Wale ambao wanatudanganya na kutupatia bunduki ili sisi tuuane, kwao hawauane, kwao wanapendana. Lakini kwa nini kwao wanajitakia mema alafu mabaya wanayasukuma kwetu? Wanataka sisi ndo tuendelee kuuana, sisi ndo tuendelee kukufa, sisi ndo tuendelee kubaki nyuma ya maendeleo, sisi ndo tuendelee kubaki ndani ya vita visivyoishi, huku wao wakaendelea kupora mali yetu. Ndio sababu mimi nilisimama nikasema ya kwamba tusemeshe ukweli. Tukipata Wanyamulenge wachache, Wafuliru wachache, Wanyindu wachache, Wabembe wachache, kwa uhakika tukiungana pamoja tutaweza kuponya nchi yetu, tutaweza kuponya watu wetu. Wanaotusumbua ni wavamizi, hususan Wanyarwanda ambao wanaingia kati yetu na kutuchonganyisha. Hawa ndio wanaendelea kuvuruga nchi yetu, hawa ndio wanaendelea kutuvuruga na kututenganisha. Wakati Mnyamulenge atajitambua, Mfuliru ajitambue, Mubembe ajitambue, Mnyindu ajitambue, nina uhakika ya kwamba tutapata amani ya kudumu kwetu. Usalama wa kwanza ni sisi wenyewe. Ni lazima tuhamasishe Wanyamulenge, tuhamasishe Wafuliru, tuhamasishe Wabembe, tuhamasishe Wanyindu jinsi ya kujilinda na kulinda wengine. Mnyamulenge ajue ya kwamba hakuna siku atapata amani wakati anakosesha Mfuliru na Mubembe na Mnyindu amani. Hautakosesha jirani yako amani, wewe mwenyewe utegemee kwamba utapata amani, utarajie kwamba utapata amani. Ukikosesha jirani amani, na wewe utakosa amani. Wabembe, Wafuliru, Wanyindu wajue ya kwamba wakikosesha Wanyamulenge amani, nao watakosa amani. Wafuliru, Wabembe, Wanyindu wajue ya kwamba wakipatia Wanyamulenge amani, nao watapata amani, kwa sababu kila wakati mtu anapokea alichotoa na mtu anatoa alichopokea. Kama Wanyarwanda wanatupokeza vita, tutatoa vita. Kama sisi wenyewe tutaketi chini tuseme ya kwamba amani, amani, tutatoa amani, na tukitoa amani tutafaulu, kwa sababu hakuna utajiri mwingine ambao tunabaki nao ndani ya nchi yetu isipokuwa utajiri wa amani. Amani ndio utajiri tu tunabaki nao. Watu wa Milimba wanahitaji amani, watu wa Nganju wanahitaji amani, watu wa Bubembe wanahitaji amani, watu wa Buvira wanahitaji amani, watu wa Bufuliru wanahitaji amani, Watu wa Mlenge wanahitaji amani. Watu wa Itombo wanahitaji amani. Watu wa Mwenga wanahitaji amani. Watu wa Bukavu, watu wa Goma, watu wa Sud Kivu, watu wa Nord Kivu, watu wa Manyema, watu wa Katanga, watu wa Kinshasa, watu wa Bandundu, watu wa Congo Central, watu wa Equateur, watu wa Province Orientale yote wanahitaji amani. Watu wa Ituri wanahitaji amani. Beni, Butembo wanahitaji amani. Hakuna mtu anahitaji vita, lakini wale ambao ni mahadui wa amani yetu ndio wanatuletea vita. Na ukikuta hawa wote ambao wanapigana, wanapigana kwa sababu wanatumikishwa na huyu Mnyarwanda. Huyu Mnyarwanda ambaye hataki amani kwetu ndo anawatumikisha kwa kuvuruga usalama wa nchi yetu. Tukiangalia makundi yote ambayo yanaendelea kuvuruga usalama, ni kundi gani ambalo halina Wanyarwanda ndani ya kundi hilo? Ni kundi gani ambalo haliungwe mkono na hao Wanyarwanda kwa kuvuruga usalama ndani ya nchi yetu? Iwe ni makundi ya Wanyamulenge ambayo yanaita Twirwaneho, wanaungwa mkono na serikali ya Rwanda. Iwe ni makundi ya Wafuliru na Wabembe ambayo yanajiita Maimai na Biloze Bishambuke, wote wanaungwa mkono na serikali ya Rwanda, na waliwahi kutumika pamoja na Wanyarwanda ambao wanajiita Red Tabara kwa kushambulia Wanyamulenge, kwa kuua Wanyamulenge. Wanyarwanda wanajigawa sehemu mbili, wanakuja sehemu yao moja inaishi na Wanyamulenge, sehemu yao nyingine inaenda kuishi na Wafuliru na Wabembe, kwa kuwadanganya ya kwamba wana nguvu za kufukuza Wanyamulenge, na kwa kudanganya Wanyamulenge ya kwamba watawapatia nguvu waweze kuangamiza Mbembe, Mfuliru na Munyindu. Kwa nini Wanyarwanda waendelee kutuchonganyisha, waendelee kutudanganya wakati na sisi pia tuna akili ya kuweza kuungana pamoja tuweze kukabiliana na huyu Mnyarwanda ambaye anatutenganisha na tuweze kumfukuza tumtoe kwetu? Tuangalie kundi la M23. M23 ni Wanyarwanda ambao wanaendelea kulivuruga. Tuangalie huu muungano ambao wanaita AFC. Huu muungano wa AFC ni Wanyarwanda ambao wanauongoza. Yaani inamaanisha Wanyarwanda wakitoka ndani yetu hakutakuwa vurugu zozote. Bila Wanyarwanda hakuna vurugu. Lakini kwa sababu Wanyarwanda wametuzoea na wanatutumikisha, sisi wenyewe tumekuwa vibaraka vyao, sisi wenyewe tumekuwa watumwa wao. Kila wakati wanatudanganya, wanatupatia bunduki, wanatupatia siasa mbovu za kututenganisha, za chuki na ubaguzi, tunazikaribisha na tunaingia kwenye hiyo mitego, tunajivurugia usalama sisi wenyewe. Sisi wenyewe tunajivurugia usalama. Tunajiangamiza huku tukijua ya kwamba tunajiponesha. Hapana. Kumbe tuko tunaharibu nchi yetu. Tuko tunaingiza vita kwetu. Leo watu wote wameamuka, wale ambao wote wanaambatana na AFC M23 Twirwaneho, wote wanaamuka, wanasema ya kwamba wana malengo ya kukamata Uvira. Wana malengo ya kupigana wakamate Uvira kama vile walikamata Bukavu na Goma. Waliokamata Bukavu na Goma walifanya nini? Leo Bukavu kuna nini? Goma kuna nini? Watu wa Bukavu, watu wa Goma wanapiga mayowe, wanalia, wanajuta ni kwa nini walikaribisha hawa Wanyarwanda. Leo Uvira wakikamata Uvira, unadhani Uvira kama Uvira itabaki kama vile ilivyo leo? Kuna vitu ambavyo vitaharibika Uvira, kuna watu ambao watakufa Uvira. So kwa kuweza kukinga haya yote ni kuelimisha watu wetu na kuwafundisha na kwa kuonyesha ya kwamba haya ambayo wanayapigania hawajui matokeo yake yatakuwa nini. Wanatamaa tu ya kusema ya kwamba wanatarajia kwamba labda watamwaga damu ya Wafuliru nyingi, watamwaga damu ya Wabembe nyingi, watamwaga damu ya Wanyindu nyingi, watamwaga damu ya Wavira nyingi, watamwaga damu ya Wanyamulenge nyingi, bila kujua ya kwamba hao ambao watawafanya wamwagiane damu, kesho watamwaga damu yao yote. Wote watamwaga damu yao. Wanyamulenge wametumika na Wanyarwanda zaidi ya miaka 30. Ni kitu gani wamefaulu? Hakuna kitu walichofaulu. Lakini kwa sasa wanakumbana na chuki ambao wenyewe wamejiletea. Wametengana na Wafuliru, wametengana na Wabembe, wametengana na Wanyindu. Kutengana kwa Mnyamulenge na Mfuliru na Mnyindu na Mbembe, hakuna aliyefaulu na hakuna aliyefaidika. Leo kitu ambacho tunataka kujenga ni umoja wa kitaifa, ni umoja wa kikanda, umoja wa kieneo. Pawe umoja kati ya Mnyamulenge, Mfuliru, Mnyindu, sisi sote tuungane pamoja tuweze kujua ya kwamba wajibu wetu ni kupigania nchi yetu. Wajibu wetu ni kulinda mipaka ya nchi yetu. Mnyarwanda hiyo siku akijua ya kwamba tumejiunga pamoja, hakuna tena Mnyarwanda atasubutu kukanyaga kwenye ardhi yetu. Mnyarwanda anakanyaga kwenye ardhi yetu kwa sababu anakaribishwa na wandugu zetu. Mnyarwanda bila mkongomani nyuma yake hawezi kusubutu kuingia Kongo. Ataingia Kongo kama nani? Kama wewe ni mkongomani, pima kukanyaga Rwanda uone jinsi Wanyarwanda watakufanya, kwa sababu Wanyarwanda walijenga umoja wa kitaifa. Sasa sisi ambao hatukujenga umoja wa kitaifa tukajenga matengano ya kitaifa, ndio maana unaona wanatuzoea jinsi wanavyopenda, wanatufanya jinsi wanavyotaka, wanatuua jinsi wanavyotaka. Lakini siku ambayo tutakaa chini tutafakari ya kwamba ni wajibu wetu wa kuponyesha nchi yetu, Ni wajibu wetu wa kupigania nchi yetu, ni wajibu wetu wa kulinda watu wetu na mali zao, ni wajibu wetu wa kulinda mipaka ya nchi yetu. Hiyo siku hakuna adui tena ambaye atatutembelea, na hiyo siku hatutaketi chini tutarajia kwamba wazungu, tutegemea wazungu na watu wengine na Wachina kwamba watakuja kutuletea amani, huku sisi wenyewe tumeweka mikono ndani ya mifuko. Tutatambua ya kwamba ni wajibu wetu sisi wenyewe ndio tutasimama, iwe ni chini iwe ni juu, iwe ni kijeshi iwe ni kipolisi iwe ni kiraia iwe ni kisiasa iwe ni kitamaduni, tuweze kuponya nchi yetu. Hatutakimbilia tena Amerika kuambia Amerika kwamba Wanyarwanda wametuvamia, huku Amerika ndo inatuma Wanyarwanda watuvamie, na Amerika inavamia nchi zingine. Juzi juzi hapo Amerika walivamia Vietnam, walivamia Afghanistan, walivamia Pakistan, walivamia Myanmar, walivamia Iraq. Sasa watu kama hao utaenda kuwalilia na kuambia kwamba Wanyarwanda walituvamia, na wakati Wanyarwanda kutuvamia wanaungwa mkono na Amerika, na Amerika. Tunaona hapo itakuwa kama vile Wafuliru wanasema kwamba ugaba watibitirengu berwiji. Hicho ni cha kwanza. Cha pili, hauwezi kwenda kulilia Rusia, uambie Rusia kwamba ikuje ikusaidie kwa sababu umevamiwa na Wanyarwanda, wakati Rusia yenyewe imevamia Ukraine. Sasa Rusia watakuona kama vile mjinga. Wewe unakuja kulilia kama vile tunasema ndani ya lugha ya Kifuliru, ukagendi yamiza ko bakutabale wagwa mu rwiji, unagenda uhamagala wagwa mu nyanja, aiji kutabala wagwa mu Tanganyika, aiji kutabala wagwa mu Mulongwe, wehe wagwa mu Mulongwe, ugundi agwa mu Tanganyika, ubwo tugahamagala wagwa mu Tanganyika kunanga aiji kutabala wehe wagwa mu Mulongwe, kutagira shoni. Cha kwanza hicho. Cha pili, sisi Wakongomani sisi sote inasadikiwa kwamba idadi yetu kama Wakongomani sote, Kongo yote nzima, tuna idadi ya milioni 140, zaidi ya 130 ya wakazi. Wakazi wa Rwanda inasadikika ya kwamba wao ni milioni 13. Sasa ni jinsi gani ambavyo tutaelezea mataifa, tutaelezea ulimwengu kwamba milioni 13 zinasumbua milioni 130, 140, hata kama hatuna mikono. Eske kwa miguu pekee hatuwezi kupigana na Wanyarwanda na kuwakanyaga na kuwafukuza kutoka ndani ya nchi yetu? Lakini kwa sababu ya ile woga, kwa sababu ya ule uoga na ule uongo ambao walituvika ndani ya vichwa vyetu na kutupumbaza na kutupatia rushwa, ndio maana unakuta kila mmoja anafanya vyake bila kujua wajibu. Hakuna kiongozi ambaye anatuelekeza ili tuweze kujikwamua kwenye haya matatizo ambayo tumeingia ndani ya kutofahamu, ya kutokujua, ya kutokuelewa. Lakini tunajua ya kwamba siku moja wakati tutajiunganisha sisi sote pamoja, tuungane, tuwe kwenye mstari mmoja, tuwe kwenye kitu kimoja, kwa kusema kweli, kuna kitu ambacho tutafanya kwa faida ya Wakongomani, hakitakuwa tena kwa faida ya Wanyarwanda. Leo AFC inapigana na serikali ya Kongo kwa niaba ya Wanyarwanda, yani kwa faida za Wanyarwanda. Hawa wa Majimaji, hawa wazalendo wengi wao, Watwirwaneho wengi wao wote wako pale kwa faida za Wanyarwanda. Lakini tunataka tujenge sistemi ambayo haitakuwa tena kwa faida ya Wanyarwanda, bali kwa faida ya Wakongomani. Sisi pia tufaulu, pia na sisi tupate amani, na pia tupate mabarabara mazuri, mahopitali mazuri, manyumba mazuri ya kifahari, tupate maendeleo kwetu na tupate amani na raha isiyokuwa na karaha. Asante sana, Mungu akubariki ndugu yangu.